Sports Club. Tuko hapa kwenye tawi la Mpira Pesa kuhakikisha kwamba tunazungumza yale ambayo yanahusiana na michezo, hususan kuelekea kwenye mchezo wa Kariakoo Derby. Simba akiwa mwenyeji akimkaribisha Young Africans kwenye dimba la Benjamin Mkapa tarehe 19 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 kwenye dimba la Benjamin Mkapa kuanzia saa 11 jioni. Yapi ambayo atayazungumza KISUGU kuelekea kwenye dabi hiyo? Karibu tumsikie. KISUGU.
Yes.
Uko vizuri?
Safi mambo.
Poa, mambo yanaenda?
Safi kupoa.
Jambo kabisa za siku.
Mambo njema, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama.
Mbona muda?
Nipo mchaka mchaka tu wa mambo nipo.
Chaka mchaka mambo gani?
Yako mambo tu ya kimaisha.
Kumbe hadi wewe.
Yes.
Sawa, KISUGU, tuambie basi nini ambacho unatazamia kwa dabi ya msimu huu?
Ni mechi ambayo itakuwa rahisi, mechi ambayo itakuwa ngumu. Ugumu wa mechi kwa sababu lazima tukubali ni mechi ya dabi. Na mechi ya dabi siku zote haijawahi kuwa nyepesi. Ni mechi ngumu. Lakini mechi ambayo mimi naamini kwamba Simba tunahitajika kurudisha heshima yetu, ambayo katika mechi ya dabi takriban miaka miwili mitatu hatukufanya vizuri. Na moja, ugumu wa mechi imeongezeka kwa mechi ya Kiswahili Swahili sana hii. Kwa hiyo kama mechi ya Kiswahili Swahili, sisi kama Simba tunajiandaa, mashabiki na wapenzi, kwenda kuicheza pia Kiswahili Swahili.
Wewe
Tutasimama kwenye dua na sala ili kuhakikisha kwamba mpango wa Simba, matarajio ya Simba yanakwenda kukamilika kupata pointi 3 dhidi ya mtani.
Uswahili unatokea wapi?
Wameuanzisha na wamesema kupitia msemaji wao Ally Kamwe, amewatangazia wana Yanga kwamba hii mechi mwenye uwezo wa kukalia ndimu akalie, na mimi nawaambia mashabiki wa Simba mwenye uwezo wa kuchinja kuku akachinje. Ndio.
Kwa hiyo kisu kwa kisu.
Kuna muda lazima useme atakayekufa kwa upanga naye wawe kwa nini? Kwa upanga. Wakija Kiswahili Swahili nasi tunakwenda Kiswahili Swahili ili kuhakikisha matarajio yetu na mipango yetu yanakwenda kukaa sawa sawa. Unajua, ngoja nikwambie, kuna muda mwingine kusema ukweli ni dawa. Kuna muda kusema ukweli ni kumtengeneza mtu kuona namna ambavyo anasimama kwenye standard yake inayofanyaje, inayohitajika. Kama wao wanasema, sisi hatuna sababu ya kukaa kimya, na sisi lazima tuseme. Maana ya ubaya ubwela ndio huu.
Ndio mnaenda kuanza tarehe 19.
Ubaya ubwela uko nyuma kote tulikuwa tunatumia slogan ya jina, lakini ubaya ubwela rasmi unakwenda kuanza tarehe 19 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Bwana we.
Nimesema ni mechi ya Kiswahili, nasi tunakwenda kucheza Kiswahili Swahili. Hatuingii kiuzungu. Tunaroga wakiroga. Huo ndio kweli.
Wakiroga
Na hii mechi nasema, na niwaambie tu wana Simba, mechi hii si ya management, mechi hii ya wana Simba. Kila mwana Simba anahitajika kupambana, asimsubirie mtu. Hii mechi ni sako la Simba.
unavyoweza kufanya. Sasa
Hii mechi hakuna kufinchiana macho. Mechi ya kwenda kurudisha heshima ambayo sisi ndani ya miaka miwili imepotea.
uone hii vita ya nje ya uwanja hii ndio itakuwa kubwa zaidi.
Tena hii vita sio vita hivi hivi, hii ni vita ya kidunia. Hii ni vita ya pili kwa ukubwa wake. Hii ni vita ambayo tunahitaji kwenda na askari wenye nia hii moja ya kuona namna ambavyo Simba anakwenda kufanikiwa dhidi ya mtani wake. Ukijiona wewe huwezi, rudi nyuma. Ni bora kwenda na watu wachache ambao wenye nia na dhamira kweli kwenda kupambana kuliko kwenda na watu wengi ambao hawana nia kwenda kupambana.
Mmedhamiria kuwaacha.
Wao kwa sababu sisi tulisimama kwenye uzungu na wao walikuwa wametutega. Leo msemaji wao anatoka zalani anawaambia juzi, kakalieni ndimu, na sisi tunakwenda kukalia nyanya.
Ubaya ubwela.
Huu ubaya ubwela. Ukichinja nguruwe sisi tunakwenda kuchinja mbuzi. Ukichinja ng'ombe sisi tunachinja ngamia. Tarehe 19 tunakutana katika uwanja wa Benjamin. Na inawezekana wasitie timu nyanya chungu hawa.
Wasilete.
Hey! Sisi tumekusudia ubaya na hatuna sababu ya kuwaficha.
Sasa unajua
Yaani hawa sisi tunawaambia wajue vita ambao wanakuja kupambana nayo.
sio ndogo.
Nawaambia kabisa Mkugilo imeendelea sasa hivi. Maduka na magenge yote Mkugilo tumeondoa sasa hivi kuna lami tu. Hatuna maduka wala magenge Mkugilo wala masupermarket. Mbona unasema
Maduka ndio yalipoza.
Nimesema Mkugilo kwetu kijijini.
Ehe, na maduka maduka gani kwani KISUGU jamani?
Tumeondoa supermarket, tumeondoa magenge, tumeondoa maduka. Sasa hivi maendeleo Mkugilo yanapatikana dakika 20 tu. Kwamba gari umefika kijijini kwetu.
Mambo yanaisha.
Wana Simba wasio na hofu waje katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kikubwa ili ya yote tunayozungumza afanikiwe, lazima tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kiingilio 5,000. Mwana Simba wa kweli huwezi kubaki nyumbani. Mwana Simba wa kweli ni yule ambaye atakayetoa aibu ukampigia simu KISUGU, bwana, kama unaweza kunichukulia tiketi nami nichukulie, tukutane katika uwanja. Huyo ndio mwana Simba wa kweli.
Utawatunzia tiketi zao.
Kuna muda mwingine wachezaji wanahitaji vibe hawa.
Kuna muda mwingine wachezaji wanahitaji support kutoka kwetu. Kubwa sisi kama mashabiki na wanachama na wapenzi ni kuja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Kitu gani ambacho labda kilikuwa waga kinakuwa ni kigumu sana unakionaga wewe kuelekea kwenye mechi kama hii?
Kikubwa Simba tulikuwa tumetengeneza sana uzungu.
Hicho tu.
Sana.
Uzungu kwenye
Kumbe mechi ya Simba na Yanga si mechi za kizungu, ni mechi za Kiswahili.
Ndio mnalitambua leo hii.
Na tilipui kama watakuja na gari 10 wao sijui, gari ya 11 ndio wachezaji, sisi tunakuja gari ya 20, gari ya 7 ndio na wachezaji.
Mligundua hili.
Kwa hiyo kubwa niwaambie wana Simba, wasiwe na hofu, wasiwe na mashaka. Tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuisupport timu yetu. Hilo ndio kubwa lilobaki. Na naamini tukijaa kwa wingi wetu, kwa umoja wetu, tutakwenda kuongeza spirit kubwa ya upambanaji.
Hamna unyonge.
Si ni Simba.
Unyonge haupo.
Na mpaka sasa hivi 90% imebakia 10 tu, dawa zote za wana Simba Mungu ameshazipokea.
Unajua KISUGU wanajipa nguvu zaidi kwa matokeo yale mliopata na Coast.
Sisi tuna timu bora. Na sisi tunajua kichaka ambacho Nyanya Chungu alichokuwa amejifichia. Tushakifumua kichaka sasa hivi kuna hand clear hivi. Ukikaa kule tunakuona yule.
Kwa kumbe ni wepesi tu bwana. KISUGU.
Na sasa hivi hatuhesabu tarehe, tunahesabu siku. Kesho Ijumaa, kesho kutwa Jumamosi.
Haujui hata kesho ni tarehe ngapi.
Saa 10 na mimi ukinitajia tarehe sasa hivi unanichanganya na kuona ndo wale wale, mimi nitajie siku. Mimi mzalamo bwana.
Imebaki siku moja tu.
Baki siku moja tu, kesho Ijumaa, kesho kutwa Jumamosi. Mnyama na jambo lake.
Kainjio machinjioni kwenu.
Mapema nimefika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nakaa pale na mic anatega hivi na kamera langu. Nikiona wamekuja kichwa chini miguu juu, na sisi tunakwenda kama walemavu upande upande. Hawa sisi tunakwenda nao sawa. Yale mambo ya morning morning, how are you fine yamekwisha. Sio mambo ya Kiingereza, mambo ya Kiswahili Swahili.
Kumbe. KISUGU, una neno gani sasa kuambia mashabiki wenzao wa Simba kuhakikisha kwamba wanaendelea
Kikubwa ni waombe sana mashabiki wa Simba. Jambo la msingi na jambo la muhimu kwenda kuisupport timu. Tumekuwa mashabiki bora sana jinsi ambavyo tulivyosupport timu yetu. Wasichoke. Tuendelee kwenda kusupport timu yetu. Mimi naamini moja nguvu ya upambanaji wa wachezaji wetu inasababishwa na mashabiki pindi endapo wanapojaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na sisi mechi ya kwetu, sisi ndio wenyeji, sisi ndio tuko nyumbani. Tuna sababu gani ya kutokujaza uwanja wa Benjamin Mkapa? Tuna sababu zipi? Kama management ya Simba umetangaza kiingilio zaidi ya wiki moja iliyopita, mwana Simba gani unashindwa kumiliki 5,000 zaidi ya wiki moja iliyopita kuja kwenda kushuhudia timu yako? Niwaombe sana wana Simba, tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Slogan yetu ni moja, ubaya Yanga kufa, sema lazima. Mbona wagayagaya mwandishi?
Sijajua sasa hapo mwishoni.
Hujajua vipi wakati malizia Yanga kufa lazima? Mimi nikisema Yanga kufa wewe sema lazima. Yanga kufa
Lazima. Shukrani sana.
Asante, nami niwashukuru sana, kazi nzuri.